Tukisalia kwenye masuala ya siasa ni kwamba mgombea wa urais wa mrengo wa Kenya Kwanza, naibu rais William Ruto ameahidi kukabiliana na ongezeko la gharama ya maisha humu nchini. Ruto aliyeendeleza kampeni zake katika kaunti nne maeneo ya Nyanza Kusini na Bonde la Ufa amewafokea wapinzani wake kwa kumtaja kama mtu mwenye hamaki, akisema hasira zake zinatokana na mahangaiko ambayo Wakenya wanakumbana nayo kila kukicha. Chemutai Goin anaarifu.
Kampeni za Kenya Kwanza ziliendelea kushika kasi, naibu rais William Ruto na viongozi wenzake wakifanya misururu ya mikutano kusaka uungwaji mkono katika azma yao ya kubuni serikali ijayo. Ruto akizungumzia tena suala la hasira yake.
Kwa sababu mmekosa ajenda, mnaongea juu ya hasira ya Ruto. Mimi nataka niwaambie, wacha hasira ya Ruto. Hasira ya Ruto ni kidogo. Hasira yenye iko na hawa wananchi ambao wamelala njaa, ambao wamepandishiwa chakula, bei ya chakula.
Ruto akisema anaelewa kikamilifu masaibu yanayowakumba Wakenya.
Nyinyi mumefurahi kwa sababu hamujui maana ya kulala njaa, hamujui maana ya kupiga lami mpaka kiatu ikatike wakati hauna ajira, hamujui vile wakulima wanahangaika. Mimi hapa naelewa shida ya hawa wananchi.
Pale tumefika, lazima tuchukue jukumu la kuweka rais ambaye anajali maslahi ya mtu wa chini, na rais yule si mwingine ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Nani? William Samoei Ruto.
Viongozi walioandamana naye wakiwataka wapiga kura kufanya uamuzi wa busara Agosti 9.
Sisi kama Kenya Kwanza tumesema hakuna Mkenya tena atauza shamba lake au mali yake ndiye aende matibabu. Mutapewa kadi ya NHIF kadiri ya uwezo wako, na wale hawajiwezi tutawalipia kama serikali. Ndio tumekuja hapa kuwaomba msimame na sisi.
Rais wetu William Samoei Ruto ametuhakikishia tutakuwa na ministry yetu, waziri wetu ambaye atakuwa anashughulikia maneno ya vijana pekee. Hapo ni sawa, si sawa?
Mapema asubuhi, Ruto aliendesha kampeni katika kaunti ya Narok ambapo alirai jamii zinazoishi eneo hilo kuishi kwa amani.
Na hatutaki mtu akuje alete shida kati ya Maasai na Kalenjin na Wakuria na Wakisii. Kweli ama sio kweli? Si tumekuwa na usalama?
Narok County, Your Excellency, tutakupigia kura ile hawajawahi ona.
Waswahili wanasema haba na haba hujaza kibaba, na hii ndilo kauli mbiu la kundi la Kenya Kwanza walipoendesha kampeni zao katika kaunti za Narok, Migori, Nyamira na Kisii, wakisaka uungwaji mkono ili kujaza kapu lao la Agosti 9. Chemutai Goin, runinga ya Citizen kutoka eneo la Kitutu Chache North, kaunti ya Kisii.